Tena ghasia huko Mombasa, Bandari wamepiga Gor Mahia mawili bwana.
Ehe. Bwana.
Ukunda nyumbani nilikuwa mtaani mimi.
Uona? Tu angalia. Hiki ni kisa cha tatu, mechi ya tatu ya Gor Mahia.
It is sad.
Ingwe tayari tumeona nini wajua sasa hivi FKF hakuna mtu.
It is sad. It is sad.
Nick Mwendwa yuko mitaani anatafuta kura, Hussein anatafuta kura, Petra anatafuta kura kwa
Barry Otieno naye alienda.
It is sad.
sababu Jumamosi ni uchaguzi wa kaunti.
Ndio. Naam.
FKF
So yuko ndani Rich Mavoko.
Yuko ndani.
Yupo.
As it is yupo ndani.
Licha ya waziri kusema kwamba kweli.
Lakini tuliwaambia Wakenya watakaopiga kura wamsaidie waziri wetu wa michezo Murkomen.
Naam.
Si kwamba baada ya uchaguzi tena Murkomen apate tabu ya kusuluhisha kesi kwenye
Za koti
Mizozo.
SDT, tena avunjilie mbali shirikisho,
eh.
Naam.
kamati maalum iwekwe. Sasa wao wamesikiliza. Jumamosi hawatotubwaga.
Oh.
Na nitafuatilia mimi, nitakuwa kaunti ya Bungoma,
Ndio.
Naam.
tutakuwa nimewasikia mkitaja Kibabii.
Naam.
Yes.
Na tukimaliza kipindi nitafuatilia mitaani nione uchaguzi unaendelea vipi.
Ndio.
Tutakuwa na Mwalimu Wala bin Wala, Tom Kimbaraza na kijana pia ataka tuende naye Lucky Eriano.
Oh, Lucky Eriano eh?
Maana habari amezipata Rocho, hatimaye alipata nauli, wamemchangishia akarudi.
Oh, akarudi.
Ala.
Yupo nchini sasa hivi.
Yupo nchini.
Yuko Nairobi hivi tunavyozungumza.
Ah.
Hasani, suluhu ya hizi vurugu ni nini?
Mbaruk, wewe ni mfuasi wa kabumbu.
Naam.
Bili, wewe ni mfuasi wa kabumbu.
Naam.
Hata mimi, hata Lucky. Wajua vurugu kwenye kabumbu ni kama wanasemaje, ni kama tendo lile la ngono.
Ala.
Yaani since time immemorial limekuwepo, tumelipata, tutaliacha.
Itakuwepo, tutaliacha.
Sasa ni swali ambalo yani kwa kifupi mimi siwezi nikakupa jawabu.
Kauleni, ndugu zetu hapa Tanzania tu wana dabi karibia kila wikendi, wana ligi zao, lakini unaona kwamba hakuna vurugu, inapendeza soka.
Ngoja, vurugu
Baada pale watu wanafanya interview, mambo yanakuwa mazuri.
Bili, vurugu zao, vurugu huwa, lakini vurugu za mdomo,
Za maneno.
Zile banta banta zile za
vurugu za timu yao.
Tamu ile, tamu ile.
mitandao ushaona.
Alafu unajua ni kwa nini? Kwa mfano kama Yanga wanajua huu ni uwanja wetu.
Naam,
Simba, Azam wanajua Chimanzi ni uwanja wetu.
wana protect
Unajua Gor Mahia hawana uwanja.
Bwana, naona mwanamke
Ingwe
Unajua ana uwanja.
anashika jiwe anarusha.
ulimwona?
Ha!
Sasa huyo naambie huyo sasa ni mkeo.
mwanamke yule bwana
Alafu ukifika nyumbani umuulize mke wangu nani alikuwa amekuudhi kiasi hiki.
Eh bana ngoi.
Serious kusema ukweli. We angalia wameharibu sana viwanja Kenya.
atakuzaba mbao. Ah, it is sad bwana, it is sad.
Ah, it is sad.
Wametoka Mombasa, tumeona hapa Machakos, Ulinzi Sports Complex, na Kenya hatuna viwanja mpaka timu ya taifa inacheza na Mbole Kampala.
Kule Meru.
Na sisi kama Kwale County tumesema kama watakuwa wakija wanaharibu viwanja vyetu hatutawapatia idhini ya kucheza Kwale.
Wewe kama nani?
Mimi kama msemaji wa county.
Na
Ah!